Mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha imesababisha uharibifu katika vijiji vya Seneka na Oltanki huko Narok Mashariki, kaunti ya Narok. Nyumba zaidi ya 200 likiwemo kanisa pamoja na mimea kwenye mamia ya ekari za mashamba zimeharibiwa na mafuriko huku wanafunzi wakishindwa kwenda shuleni. Viongozi wa eneo hilo wametamaushwa na jinsi serikali haijachukua hatua zozote kuwasaidia wakazi wala kudhibiti mafuriko.
Maji nilikuta saa 9 usiku.
Jambo la kwanza, huo mto mahali unapita, tunafaa kurudisha mahali pake pa zamani. Hiyo ndio the first thing tunafaa kufanya, kwa sababu hayo maji yamepoteza mwelekeo, yakatafuta njia nyingine na ndio yakaenda.
Hata ukiangalia pande ile ya chini, mto ni kama eka 100 iko na maji, ilifunika maharagwe, mahindi. Sasa tunakaa tu tugojee Mungu tu, tufanye nini?
Yale najua madhara yataletwa na haya maji ni kolera, ambayo ni magonjwa sugu yatazidi kusumbua watu wetu, na pia maji haya machafu, kuna wale watu hawawezi kuwa na tangi kwa maboma zao, wanatumia maji hii.
Na iliharibu chakula worth 50 million, kwa sababu ukiangalia area kutoka pale mpaka huko mwisho ni kama eka 200, na sasa iko na chakula, iko na maragwe, iko na viazi na imeharibu yote. Watu sasa wameenda hasara.
Watoto wetu wanaumia, hakuna usaidizi. Iliko ni kwamba watu wanakuja anasema oh, analeta mablanketi sijui mahema, hakuna kitu.
Na hata huyo mtu tumeenda tu tukamwombea jirani mahali ya kukaa, hayuko hapa. Sasa hii nyumba tumeondokea na maji bado inakuja.